Jumuiya ya wazazi inasimamia elimu, malezi, mazingira, tamaduni pamoja na afya, haswa swala la malezi. Leo hii hapa sisi wote mashahidi katika usoma Qur'ani hapa juzuu ya 10, juzuu ya 5, tumewakuta wakina mama ndio wengi kuliko wakina baba. Tunatakiwa wazazi tujitahidi katika masuala ya kulea watoto wetu. Tunawashukuru mashehe wetu ambao wapo katika kata zetu na mitaa yetu wanaojitolea kwa hali na mali kufundisha dini ili watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile tunapenda tuipongeze Chama cha Mapinduzi kupitia tawi, kupitia kata, kwa sababu wao ndo walezi wakubwa katika kata hii. Lakini vile vile Mama Samia Suluhu Hassan huwa anasema neno moja, annasu shahidullah. Hakika watu hawa waliokuwepo kwako ni watu tosha wa kutoa mfano juu yako. Umeongea mengi, umefanya mengi, na Chama cha Mapinduzi kinahitaji mtu anayehusika katika jamii. Lakini ndugu wazazi, jumuiya ya wazazi kama nilivyosema ipo kwa ajili ya malezi, ipo kwa ajili ya elimu, ipo kwa ajili ya maadili. Tunawaomba ndugu zetu wazazi, mshirikiane na jumuiya ya wazazi katika kata hii, muweze kupambana na huu ukatili wa kijinsia. Mambo yanayotokea katika mitaani kwetu, mambo yanayotokea kwenye majumba yetu ni mambo mazito sana. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ametoa zaidi ya bilioni 200 nukta bilioni 243 katika wilaya yetu ya Ilala. Tunaamini katika wilaya yetu ya Ilala kuna kata 36 na fedha hizi zimetoka katika serikali kuu kwa ajili ya miradi mbalimbali ambayo itafanyika katika kata zetu. Naamini kuna miradi inaendelea na kuna miradi inayokuja baada, lakini hizi fedha mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ni jemedari na anafanya mambo makubwa, hata kila mtu hapa ni shahidi. Naamini mambo aliyoyafanya katika miaka mitatu ni mambo makubwa, sekta ya afya, sekta ya elimu. Sasa hivi mikopo kuanzia ngazi ya diploma mpaka ngazi ya certificate, lakini vile vile ameweza kuongeza shule nyingi katika kata zetu, lakini amefanya miradi mbalimbali katika shule nyingi ambazo zilizojengwa. Kuna miradi ya pochi la mama, kuna mradi wa busti na vile vile kuna mradi wa Uviko. Huyu Mama Samia tunahitaji tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amjalie aweze kutuongozea nchi yetu vizuri na aweze kushikamana na wananchi wake vizuri. Lakini vile vile tusimsahau mbunge wetu. Katika jimbo hili kuna mbunge Jerry Silaa, mambo anayoyafanya ni makubwa, na kuna diwani wetu wa kata hii ambaye yupo lakini anahudhuru, lakini naye kuna vitu anavyovifanya vikubwa. Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hakika nimekaa hapo, Qur'ani inaposomwa unapata utulivu wa nafsi, nafsi ilitulia, akili ilitulia, hakika vijana walisoma vizuri. Lakini vile vile mwenyekiti wa wazazi wilaya anatoa pongezi kubwa sana katika kata ya Buyuni, haswa kwa mwenyekiti wetu Hamisi kwa kazi kubwa unaoifanya. Naamini hii ni hazina tosha. Mwenyezi Mungu akujalie mbadala, Allah akufanyie wepesi. Kila aliyekuja hapa naamini Mwenyezi Mungu aturudishe salama salimini. Kwa haya machache, sisi ni wanasiasa, tutamaliza muda mrefu hapa. Naamini nipo tayari kwa zawadi, kutoa zawadi, na naamini kwa haya machache tutakuwa tumefaidika. Wabillahi taufiki wa salam.